Sasa hiyo kulikuwa kuna kipa ambao alikuwa hajafungwa, yaani huyo anaitwa Kasa Vemba, yaani huyo kipa alikuwa anatisha, lakini Benjamin Mkapa alikuja akapokea tatu safi, Edward Chumila na Malota Soma, game ikawa imeisha.
Mm.
Kwa hiyo mpira hatuendi mfumo wa kukariri kwamba hawa wafungiki nini, hapana. Kwa hiyo game ile imeisha, tunakuja na game nyingine. Game nyingine ni aidha Benjamin Mkapa au huko Amani, whatever the case. Tuangalie, tumeshaona mapungufu yetu yalikuwa wapi hasa, tunaona wachezaji wao threat ni wao wapi, tuwakabe vipi. Kwa hiyo tumeshaona wana wachezaji takriban wanne ambao ni threat kabisa. Kuna Yusuf Dayo, beki fulani, alafu kuna kiungo mmoja mchezeshaji anaitwa Yusuf Lebiri, ana mandevu hivi, unaona kabisa huyu ni threat.
Ndio. Mm. Mm.
The same Kamara na goalkeeper. Kwa hiyo tayari tumeshaona threat ni wapi, twende tukarekebishe wapi, lakini tunawaambia kwamba mbwa mkali kwako. Ina maana mbwa akiwa kwako ndo huwa anabweka akimuona mtu ah! Yes, kwa hiyo
Ah, kwa hiyo hata RS Berkane walijifanya wakali kwa sababu ni nyumbani.
of course, kwa hiyo akija huku atakuja na tension ya tofauti kabisa, plan ya tofauti kwamba ninacho nilichopata, acha nizuie.
Mm.
Sasa pale ndio tunawapelekea sasa ile kwamba tunasema hili tunabeba na sisi tunafanya mfumo wa pushing ili tuzidi kurudisha magoli.